Tunahitaji kiasi gani ya jambo hili la kupuuzia na kupotezea kupitia wake zetu na hawa watoto wetu? Kiasi kikubwa tunahitaji hili jambo, hususan ma yakau minhum afuwiyan, hasa hasa katika yale mambo ambayo yanayofanywa na watoto na wake zetu ambayo yanasameheka. Ni jambo ambalo linasameheka, usikae ukaweka chuki. Umewekewa chakula kutoka msikitini, umevimba kama andazi lilokosa amira, shekhe, umekaa hapo, chakula mume wangu, kula wewe ushibe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lianna nnasa majbulina ala zallati wal akhta. Hii yote ni kwa sababu watu wameumbiwa kuteleza na kukosea. Fa in ihtama almar'u bikulli zallatin wa khati'atin ta'iba wa at'aba, mwanadamu akiamua kufuatilia kila kosa liwe dogo liwe kubwa, basi yeye mwenyewe ndo atajipa shida na tabu katika nafsi yake. Wala aqilu dhakiyu, na yule ambaye mwerevu mwenye akili, man la yaduku fi kulli saghiratin wa kabiratin, ni yule ambaye hafatilii kila kubwa na dogo, ma zaujatihi wa ahbabihi wa ashabihi wa jirani, ambayo yanafanyika kwa wake zake, kwa marafiki zake, majirani zake. Huyu ndo mwenye akili ambaye hafatilii yale mambo. Limefanyika jambo, basi potezea, useme ya kwamba huyu ni mwanadamu, kullu bani adama khata. Lakini leo inafikia mahala mpaka family, baba yako kakosana na baba yake mdogo, yani amekosana na baba yako mdogo au baba yako mkubwa, wamekosana tu. Leo inafikia mahala unawaambia watoto wako, yule ndugu yangu mshenzi yule, sihitaji mtoto wangu hata mmoja akanyage kwake, na yoyote ambaye atakanyaga kwa yule ndugu yangu atafute baba yake. Maneno gani haya? Wewe si ndio umekosana na ndugu yako? Inakuwaje unawazuia watoto wako wasiende kwa ndugu yako? Huu ndio Uislamu unavyotaka shehe? Haiwezekani. Au umekosana na familia ya mke, unamwambia mke wako ya kwamba usijaribu kukanyaga kwenye familia yako, ukikanyaga hiyo ndo talaka yako, mimi nakwambia hiyo. Na kweli akikanyaga talaka imetoka. Lakini ataweza vipi kushindwa kukanyaga katika familia yake, wakati ile familia ndio ilomzaa mpaka wewe ukamjua huyu ukaja ukamuoa? Leo wamwambia usiende kule, babako mchawi yule, mama yako mwanga, usiku anaruka kama ndege. Haifai vitu kama hivyo. Qala Ali radhiyallahu anhu, amesema Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, alhamu nisfu lharami. Asikiliza maneno haya, alhamu nisfu lharami, yale mawazo mengi na shida nyingi kichwani ni nusu ya uzee. Leo unaweza kumwona kijana mdogo ameweka mawazo kichwani, sura imebadilika, mwili umechange, ukimwangalia kama mzee na kijana wa miaka 30. Washangaa wamuuliza, shekhe, vipi maisha yamekupiga nini? Ah, ndugu yangu, nahisi kama hiyo dunia yote nimewekewa hapa kwenye kichwa changu. Ukiwa na mawazo mengi katika kichwa chako ndio nusu ya uzee. Wazee siwatukane, naambia ni ukweli. Wa inna nisfa al-afiyati ataghadhi, na hakika ya nusu ya afya ni kupotezea na kupuuzia mambo. Ukitaka uwe na afya njema, kila unaloletewa likiwa ni zito lipuuze, lifanye dogo. Si maneno yangu haya, ni maneno ya watu wenye hikma ya jamaa. Ali bin Abi Talib, umeletewa jambo zito mpaka mwenzako akilisikia lile jambo, ah, shekhe vipi? Wewe potezea shekhe, lile jambo unaliona dogo. Jamaa anakuambia, ndugu yetu wewe una imani ya malaika. Wafanya vile kwa sababu ya afya yako. Ni wangapi leo wamesikia habari wakazibeba mikono miwili, kisha baada ya hapo wameona mtu kadondoka chini, rusha rusha miguu, akipelekwa hospitali, wajuzi amekufa. Faida yake iko wapi sasa? Umeletewa jambo, lile jambo lipuuzie kwanza, lirudishe chini, ulione jambo la kawaida. Baada ya hapo, hata akikutukana, we mjinga sana we bwana, jambo fulani ni umemfumania mke wako na jamaa pale anakula vitu shekhe hivi hivi, alafu unamkata panga, unamkata panga yasaidia nini? Wamkata panga yule jamaa ambaye alolala na mke wako, sio? Baada ya hapo pingu ndani, wahukumiwa kunyongwa au kifungo cha maisha. Faida yake iko wapi?
Mbaya zaidi, mke wako kule nje afanya nini? Anakusubiria wewe siku ambayo hutoki. Anakuja kule kule gerezani, anakuambia babake Muhammad, basi ndo mmepata talaka yangu hivi. Alafu jirani yako pale pale kidume ndo anakuja anamposa anamuoa. Nani mjinga kati yao? Amka. Amka shekhe. Hatupo katika daulati islamia kwa sasa mpaka uchukue hukumu shekhe. Sijui kama tuelewana vizuri eh? Nafikiri mmenielewa. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Uqul ukurasa 214 utayapata.